Okay. So, Rose, have you ever taken any risk in doing what you love doing?
Taken a risk.
Mm.
I think even just starting fashion was taking a risk because here is me living what I've actually, because now you being a teacher ni kitu nimesomea for 4 years,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Kalipa fees.
nikalipa fees, na fees, oh, it comes with accommodation, blah blah.
Mm-hmm.
It's a lot of money and also time invested.
Mm. Mm.
And also when you're starting something new, you are not sure. You just go a step at a time. So it's a risk because you don't know if what you are going for is better than what you're living.
Yeah. Mm.
Maybe what you're living is actually better.
Mm-hmm.
No. Yeah, so the taking a risk is me deciding to do fashion in the first place.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also the way, you know, fashion and design also iko na stereotype sana, especially hata nyumbani.
Mm.
Until you have something to show for, people think, because these vocational tech and technical courses, people think kupita mtihani ikabidi upelekwe polytechnic, see, you know, ndio ujue sijui kushona ama kuwa plumber, vitu kama hizo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But now later on, after maybe you've grown, now you have something to show for, ndo unaanza kushow the results.
Mm-hmm.
But I think it's a risk because here is something I have done for long, and invest time and money and everything, and I'm starting something completely new.
Mm-hmm.
So it's jumping into the unknown and hoping everything will be good in the future.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. So, Centric, what you are doing now, is it something you studied for or is it just something you started doing out of passion?
Siwezi sema ni kitu nimesomea, hapana.
Mm.
Ni kitu naifanya juu ya passion.
Okay.
Yeah. Juu nikiweza sema nimesomea, mi hata vitu nimesomea sijai apply.
Ulisomea nini?
Well,
Masomo ni masomo.
masomo, mambo ya masomo achia tu wengi. Lakini chenye nafanya saizi si kitu nilisomea kabisa.
Mm. Okay, na wewe ulisomea hiyo?
Ah, zi hiyo sikusomea.
Okay.
Sikusomea kabisa.
Okay. I know pia wewe hukusomea hiyo.
Sikusomea fashion, nilifanyia teaching.
So in short, many people,
So it's like all of us are doing things we didn't even study.
Yeah.
yeah, even personally, sikusomea what I'm doing right now.
Unaona?
For me, I've tried doing many businesses. There's a time I raised 10K, the only money I had, to start a business here, Kunda Wigs. I used to make wigs, by the way, like the one you have,
Wigs. Wig.
Yeah.
nimeunda mingi. I used to have some clients, but it had many challenges because sometimes nilijiambia, let me make many kama stock. Nikuwa na stock mingi so that mtu akioda niko nayo ready, napeana, tunapeana tu.
Uko na yule.
Hey, but kiriniramba ama
Yeah.
because like all that money invested in hair alone, and maybe that time sikuwa na big audience ya clients. You see, many people at that time were just like, tulikuwa wote young, so hawakuwa na pesa yenye wanaweza nunua wig, let's say ina cost 3500 ama 45.
Ilibidi umezivaa.
Mwingine anataka human hair, sijui ina cost how much, I need to go and make it. I used to make it from scratch. So I still have those stuff, all of them nilizi abandon because they didn't bring any profit, they didn't bring any income, but I didn't give up. I didn't say, I won't, I, as in, si kuamua kuachia hapo niseme now I won't do anything else. Because right now I'm doing photography. I didn't know I'd do it, but I just decided to do it. Yeah, but I find myself liking it, even making videos and all those.
Unajua historia ya kazi, watu wamefanya kazi mingi. Unajua ndio mtu ukuje upate kitu yenye umependa na imekuomoa umeomoka, unakuwa umepitia kazi mingi.
Kazi ni kazi. Inalipa.
Mi hata nimefanya biashara ya perfume, nimeinvest pesa hapo nikafungua biashara ya perfumes, wapi. Nimefanya na huyu
Hujaniuzia.
Tumekuwa wale watu wa mayai nigonge mbili.
tumefanya huyu msee, tumefanya hoteli, tumemanage by the hoteli. Imagine una manage hoteli from grass to grace, alafu
Hoteli yenye wewe mwenyewe umefungua?
Zinaanzia hapo katikati.
challenges zinakuja. No, someone anakutrust, anakuambia nataka ufungue biz.
Okay.
Na nataka umanage.
Nakupea kila kitu.
Nataka umanage mpaka iamuke.
So mi ndo natafuta wafanyikazi kuje.
Mm. Mm.
Busy kama iko ama hakuna, lazima wafanyikazi walipwe. So mimi tunaenda nyumbani empty
Yeah.
Sometimes hujailipu.
handed.
Yani you have nothing.
Yeah, kitu ya maana tu ni tumekula. Juu ni hoteli tumekula.
Mm. You, the telling story remind me, I started, nilikuwa nauza mandazi pia mi kitambo with my siblings. Then there's a time hakuna clients wanapita hapo because it was on the street.
Eh.
So you have to go with them.
Itabidi mmekula stops.
You go and kiss them.
Ibidi urudi nazo zote.
Actually same, hata mimi, like I think you have to kiss many frogs before you meet your prince.
Mm. Yeah.
Yeah.
Eh,
Mi nani nikiwa kampo, nilianza na actually mi nilikuwa tu kichwa ngumu.
Mm.
I used to love money na niko shule. Juu kuna time nilitoka tu shule nikaanza kuzunguka. I was in UoN but Kikuyu campus.
Mm.
Mm.
Mhm.
So nikaenda Kikuyu town, nikazunguka hapo town nikitafuta tu kazi. No, sijui ni second year. And hata nilikuwa kadogo kabisa. Sasa hata ukiniandika ni kama child labor.
ni kama
Mm. Mhm.
So I went round nikaenda nikiuliza, sikupata. Nikajua hii ni juu tu nakaa very small and delicate.
Mm.
Mm.
Nikafikiria nini nitafanya, nikaanza promotions. Hizi za kusell kama ni brand hivi,
Mm.
Oh,
mnapewa merchandise,
Mm.
yeah.
Mhm.
mna sell every weekend. So every weekend, and I had my friends of mine nawapendanga sana, hata we're still friends until now. Every weekend tunapigana simu, ni aje, kuna promo mahali ya nini? Black Label wako na promo, tunaenda tunafanya promo. And kitambo they used to pay very well.
Mm.
Alafu zilikuwa very consistent.
Mm. Na unapata clients ukifanya hizo promo.
So sasa uzuri, let's say kama sahii, let's say tamasha, okay, let me not say, like ukienda tu mahali, already kuna clients wa hiyo
Mm. Mm. Mm.
Product unauza.
product una sell. So wewe unawapea offers to make them buy more, ama to convince those wenye wanakunywa brand ingine wakunywe hiyo brand yenu.
Mm. Okay. Mhm. Wakunywe.
So we used to sell sana.
Mm.
Na hiyo pia after nilimaliza, nikaanza bado kutafuta jobs tu za sales bado. Nikapatanga ingine ya vape. So inakuanga hivyo, you have to try try until moja ishike.
Mm.
Mhm.
But hata sales nimefanya yangu.
Mm.
Lakini sasa mimi sales nilifanya hiyo kampuni
Okay. Brittany.
Mm.
wana ya, ni ya biscuit ya unawafanyia sales, alafu umefanya, alafu wanakuja wana mshahara yenyu wanakataa kuwalipa.
Britain. Oh, oh. Mm.
Sasa unakuwa discouraged kabisa.
Pia hiyo that's a challenge. Yeah.
Kwanza story ya sales inakuwa na hiyo story
It's like
Wewe.
it's like 90% of human beings amepitia sales and marketing.
sana.
Yeah,
Yeah, sales
Yeah.
lazima tu.
hiyo na ndo
Yeah.
Nawe
wanakuosha mbaya sana.
Sales.
kama hujawahi pitia sales.
Na mi niliuza insurance, sikuwahi earn chochote.
Yeah, wanakuosha bwana.
Mm.
I give up.
Like kama hukupitia kwa sales, unafaa ujiulize
Mm.
Haujui life.
wewe.
Mm.
Mm.
Hiyo time kwanza especially girls, ilikuwa hiyo side ya promo, it used to help sana because nilikuwa na favor wasichana unfortunately,
Mhm.
Mm.
Mhm.
because maboy hizo promo ilikuwa very hard.
Eh, hatunanga letu.
Eh, kuongelesha ni
Na sasa hata nini niliuliza sasa before us sasa, kuna wenye sasa maybe wenye wako 30 sahii hiyo time they were being paid well, like unaenda siku moja unalipwa 4K,
Mm.
Mhm.
ukifanya brand kama NSC unalipwa vizuri. Hata sisi tulikuja hapa baadaye, we were so happy about it, walikuwa wanashangaa, ai ni mnaringa na sahii vile nalipana upuzi.
Mhm.
But sales nayo lazima kuna wenye watakulipa vizuri, you get the motivation uende ingine, but most hulipwi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Hata kuna ingine tulianzanga hadi tuna involve makarao, tukaenda kwa hizo maofisi zao. In fact, they lied to us, tuliwafanyia kazi like tulirealize when we were going to, tuli open a group ya kuweka awareness hiyo agency inatumia wasichana vibaya, hawawalipi.
Mhm. Mhm.
Tulikutana hivi, tulikuwa wengi sana. We tried to involve police, tukasikia tu agency ilifungwa wakahama premises.
mm.
Mm.
So unaona huwezi wapata.
Mm.
Especially agency yenye imerent, tuseme kama ni kwa mall ama kwa ki building, wakihama mnawatoa wapi?
Mm. Alafu most hakunanga ati mumesign mahali.
Mambo ya kuhama.
Yeah.
Unajua wanatakanga vijana kwanza wenye ndio mumetoka high school.
Mm.
Hamna maswali mengi.
Hamuna masomo, wewe unataka tu kazi.
Eh, wewe unafikiria tu kazi.
Mm.
Unataka tu kazi, no?
Haujui rights zako.
Eh, ujui. Sasa siku ya mshahara hakuna mahali uliandika.
Okay. Okay, so Centric, do you have any role models in your life?
Yeah.
Mm.
Nikifanya supermarket, kuna boy fulani alikuwa anaitwa Jose.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Jose, alikuwa anafanya na kampuni ya Chandaria.
Mhm.
Unaona? Sasa hiyo wakati mimi nikiwa nafanya supermarket, yeye alikuwa anafanyanga, unaona alikuwa merchandiser. Merchandiser Supermarket ni wale watu wanakuja kupanguza products za company na kupanga tu.
Okay. Mm.
So hiyo wakati mimi nilikuwa namuonanga akituambianga tu, "Ah, jikaze, siku moja nitafika mahali penye mimi okay, place yenye mimi niko na place yenye yako."
Mahali penye yeye amefika.
Ye, well, yeye analipwa vizuri juu ni kampani kubwa.
Okay.
Sasa nimeishi nikimuona alitoka kwa merchandising, mapromo promo kiasi, saizi yeye ni salesman mkubwa hapa LD, anafanya na kampuni ya Chandaria.
Mm.
Saizi analipwa more than 40. Sasa unaona, nikiangalia journey yenye imempeleka mpaka saizi penye amefika, naweza sema ameachieve vitu mingi.
Okay. Mm.
So mi huwa natamani kuwa kaa yeye hivyo.
Mm. Okay. Is there anyone in your profession that you admire?
Na admire Nick. Unajua Nick huyu mzungu ni wa country gani? Huyu mwenye ananga mkono, anakuanga
Na oh, eh.
Oh.
speaker, ananga nini, yeah.
Oh.
Mm-hmm.
That one. Namuadmire sana. Yaani unaweza kuwa you look like a nobody, lakini baadaye God anakuja na kugeuza unakuwa somebody yenye kila msee akisikia umekuja, yani watu wanajaa tu.
Mm-hmm.
Yeah, Nick by the way mpaka ana swim.
Mm-hmm.
Na Sento wewe uko full hujui kuswim.
Naona mkono.
Mi mwenyewe mimi niko hapa wenyewe, mimi sijui kuswim.
Kwenda. We.
Sijui kuswim.
Unaona?
Okay. So is there any misconception in your work?
Misconception. I think the biggest misconception, especially kwa hiyo fashion, and which me personally I like to use it as a loophole.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Especially kama uko nyumbani, mostly not in towns but nyumbani like ocha, most ochas.
Mm-hmm.
If someone anaenda kujifunza kushona, like they are considered hawakupita ama they are just losers.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
So wametafutiwa kitu tu ya kufanya fanya hapo
Nakufanya.
Mm.
ndio wapate food. Na pia ocha inabebwa the same way, ni maybe ufanye repairs, people don't trust you with their, you know.
Mm. Mm.
So misconception ni hiyo kuwa it is for people who are not smart in the head. So how I use it as a loophole is you become smart in that industry, and then now you can even have good employees and also manage them.
Mm. Yeah.
Na una like mi nasemanga whatever you do is you go hard.
Mm-hmm. Mm.
So vile watu wako na hiyo misconception kuwa ni job haiwezi na vitu kama hizo, you take it and you turn, nasemanga is whatever, like you make good use of it na inaku elevate to the next level.
Mm-hmm. Maybe I don't understand why people, okay, when you hear the term fashion designer or interior designer, it's a big word and it's a big name. Someone say, hey, profession ya maana. But when you hear this person, lazima as in the design hiyo nguo, anafaa ishone.
Inafaa ishone.
Na hiyo kuishona anatumia machine.
Yeah.
So anamwita, oh, umeenda kwa fundi.
Yes, sawa.
Is that tailoring?
Yeah, exactly.
So like, people don't understand how does this cloth come to be a good cloth kama haijashonwa na machine.
And then kitu naweza ongeza tu maybe to encourage the fashion designers ama the tailors, wenye wanaitwa tailors, ni hii ni fabric.
Mm.
It's just a plain canvas.
Mm.
Eh? It's a plain, it's like a fabric. And then you are transforming that into a cloth yenye mpaka mtu anabuy.
Mm.
So, anabuy na anavaa.
Yeah, mpaka mtu anapenda. Mm. Mm.
So, in fact, that person who is looking at you, your design, like, he cannot do, most people wenye kwanza wanakuwa stereotypical.
Mm-hmm.
You'll never find a lawyer ama a doctor ama mtu ako juu akikuwa stereotypical sana.
Mm-hmm. Mm.
Ni exactly.
Ah, watu tu waelewi.
So mtu asiwahi kukudiscourage ati kitu unadu sijui kwaje, no. Because unakutanga mostly the fabric ikiwa plain useless, and then you make it, it becomes something.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you can put a price on it and sell it na upate do poa.
Mm-hmm.
So usiangalie what people are saying.
Mm.
Yeah.
Okay, is there any biggest opportunity in your area of profession that is out there right now?
Biggest opportunity.
Mm-hmm.
Okay, iko kubwa sana. Sales and marketing inaku expose. As in, unaona kama mimi nauza products za shop sana sana. So nikienda kama niko customer naenda kuziuza, I meet with different people.
Mm-hmm.
Different people wanauza different products. So unaona, hapo unapata kuinteract nao na hapo to some point una learn some two to three things.
Mm. Mm-hmm.
Mahali penye uko haukuwa unajua, seme kama kuuza kitu fulani ama nini, how to interact with the customer, wanakufunza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tena ile like, si unajua inaitwanga aje kutafuta greener pastures. Unaweza pata place yenye uko kamshahara pengine ni kadogo.
Yeah. Mm.
So unaweza sikia umeongea na msee hivi, amekuconnect kwao.
Mm. A connection hivi. Mm.
Yeah. Hiyo ndio naweza sema.
Okay, so the way you make your sales, do you go to people like, or maybe there's a means you just use a car, you move to places.
Yeah, okay. Si, mi nafanya, naweza sema ni van selling. I move with a truck.
Okay.
Tunakuwa na truck.
And you deliver goods.
Tunaenda tukiuza.
Oh.
Tunaenda tukiuza products zenye tuko nazo hivyo.
Mm.
Si hatutembei na order. Si tunaenda tukiuza.
Mm-hmm.
Tunakuja like, haki ni aje? Niko na viatu nauza hapa.
Mm-hmm.
Nauza hivi na hivi.
Mm-hmm.
Ikikubamba ni hivyo.
Okay.
Yeah.
So, Rose, any mistakes you made in the past that you won't make it now?
A mistake that I made in the past, I'll blame my before I joined Sasa Campus.
Mm-hmm.
I think the mistake I made is to listen to what other people want me to do.
That's it.
Mm-hmm.
Oh,
Unajua, like, umeambiwa, no, ukifanya hii na hii itakuwa hivi na hivi na hivi, oh. And then you go to this one, ukifanya hii itakuwa hivi. And then now you use all that advice and then you make a decision based on
people
Mm-hmm.
what people are telling you.
what telling.
But when you are seated by yourself, truly, you don't want to be that thing.
Mm-hmm.
And it is you who will show up in that job.
Mm-hmm.
Let's say you are advised to be a doctor. Being a doctor again, the name is being a doctor is good, but there is that every day to day of being a doctor. Are you sure you can go in there and see a brutally injured person, and then you are the one supposed to the every day ile unaamka asubuhi, wewe ni daktari, unaenda wewe ndo kila siku unaenda unapatana na wagonjwa, mwingine anapass tu ukiwa unaona, mwingine anapass na unakuwa blamed that wewe ndo huku take care of them.
Mm-hmm.
So kuna hiyo wewe ndo utashow up kwa hiyo job and ni wewe utakuwa hapo kwa hiyo career for the rest of your life.
Mm. Yeah, it's true.
So however, although then you'll be so young to even think you are capable of making a decision, but nayo kama umefika mahali na ukaona enyewe this is the wrong place, I shouldn't be here, usikuwe scared kufanya kitu unataka.
Mm.
Nayo si eti ukue uache kitu uko nayo and then you don't go hard in what now you want to become. Juu sasa why did you even make the change anyway?
Mm-hmm.
So you believe in yourself, uanze hiyo kitu yenye una believe ni wewe unapenda, because then every day you wake up in the morning, you know, yeah, you know ni wewe unaamka, like he's saying, unaenda una meet customers nini, unaongelesha and they are making sense and you feel rewarded by your own, hata unafurahia uliamka asubuhi kwenda kufanya hiyo job.
Mm. Mm. It's your life, it's waiting for you. Mm. Mm-hmm.
So I think hata ndo nilikuwa I was thinking like career choices, it should be actually a subject on its own, or hata ikuwe tu program specific.
Mm.
Mtoto akikuwa, let's say maybe mtoto anaweza elewa, aanze kuelewa careers very early in life, because if I knew some things earlier, ningekuwa nilianza kitambo sana na maybe I would be,
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa mbali sana sasa.
ningekuwa mbali sana, yeah, because now time again matters.
Mm-hmm.
So ikuwe hiyo career nini, kufunza watoto about careers ianze very early, hata ikiwezekana primary, ndio mtoto akiingia high school ama high school
Mm-hmm.
Usha decide.
utakuwa usha decide, alafu at least you are working towards that
Nataka kitu gani?
Mm-hmm.
direction. Juu kama ni bio inafaa hapo, you go hard in bio, 'cause hata kuna watu they were lucky enough, they knew what they want to become,
Mm-hmm.
but sasa hawakujua wanafaa kukuwa na cut off points gani. So unamaliza form 4 ndo unaambiwa hii ilikuwa lazima maths upate B plus,
Mm.
Grade fulani na fulani. Oh.
ama hii maybe business ulikuwa upate C plus and above. So una realize, ningejua hiyo kitu nikiwa form 2, si ningekuwa na focus na hiyo subject,
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
ning'ang'ane hiyo ifike hiyo grade kwanza, na mean grade yangu ikue somewhere.
Mm.
So I think hiyo ni kitu inafaa kuwa introduced kabisa kwa curriculum, career choices ikue tu.
Mm.
Mbona unasoma na kama na kama hujui unataka kuwa nini ama?
Mm. Mm.
Yeah.
Ndio.
So, Nixon, what would you say makes you outstand in your area of profession from other colleagues?
Kinanifanya nakuwa different.
Yeah, inafaa outstand than the rest.
Okay. Kwa auctioneering, I'm different because mi niko na, tuseme kwa my crew, kwa wote, mi ndo tu niko na roho tofauti.
Mm-hmm. Uko na roho tofauti.
Mi ndo hao wanafanya out of passion.
Mm. Mm-hmm.
Wanafurahia wakiitwa as in unakuwa unaona we ni mkali, unaona.
Mm-hmm.
Lakini kwangu So alafu history ingine ya writing, it's because I'm just doing it from the heart.
Mm-hmm.
Kuna mwingine anafanya kwa sababu maybe hana otherwise. Yeah.
Mm-hmm. Okay. So, what's your secret of dealing with disappointment?
Dealing with disappointments.
Mm.
Uwe.
Najua sales sometimes inakuanga kazi challenging.
Uwe.
You may go somewhere expecting, ah, leo lazima niende this much. You become disappointed because maybe siku ijaenda venye una expect ama haijai happen.
We, hizo vitu zimehappen mara mingi. We, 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 we.
And how do you deal with those disappointments?
Najua kwanza ni Kiswahili tunapanga kwanza kwa mdomo, mimi na beshte na boy tunafanya naye kazi.
Mm-hmm.
Juu we tajiri kwanza amewatuma place fulani, najua huwa mnauza sana.
Mm.
He, saa ile anakuja anapata sales iko chini. Anaona ni kama duka zingine mmeruka. Hiyo kwanza kumexplainia kwanza. Namwambia ati like ni aje Sento. Hapa na hapa na hapa nauzanga hii na hii na hii. Kwani leo kuna shida gani? Namwambia bana leo hawa watu wako hivi na hivi. Happen tena ati maybe uliambia customers products kidogo na zingine umeruka. Ile msomo unapatiwa.
Mm.
Wacha tu. So you just accept. Utafanya nini sasa?
Mm. Mm-hmm.
Ni hivyo tu, itabidi umekubali makosa.
Mm-hmm. So you accept and you stay positive. Positive is the way to go.
Positive is the way to go. Juu there is no way unaweza anza corona tajiri yako.
Cause uh-huh.
Ukianza kubishana juu ni si ni hivyo kazi imeisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, how do you see your profession, your industry of work progressing in 5 years to come?
Yeah, in 5 years to come.
Mm-hmm.
I think fashion in general inakuwa evolving sana because hata most hizi companies za fashion, Louis, Gucci, hizi zote zinatumia reference ya the history of fashion hata sometimes to make choices about the next in fashion.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So kitu nafurahia na fashion in the next maybe 5 years ni it's limitless, eh?
Mm-hmm.
It's limitless. Sahi hata I can just come up with a design yenye it's not in the market yet, ni create na out of nowhere watu wapende, and then you find that no, the end goal ni usell anything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
End goal ni uuze, whether ni it's a hotel business, hata kama ni service ya laundry, the end game ni kusell. So with fashion hakuna limits.
Mm-hmm.
Hata nilikuwa naangalia like hizi fashion nini, hizi documentaries za fashion, unapata these days mtu ameshona kitu very weird.
Mm-hmm.
In fact now it's crazy. Sasa sijui in the next 5 years itakuwaje, but we are waiting to see.
Mm.
But unaona ati people are recreating kitu inakaa mtu ni kama amevaa kiballoon, sijui nini.
Mm.
So si lazima ikue, you don't have to have maybe the perfect silhouette ama kitu kama hiyo. Sometimes you can even construct a box and people love it for no reason, unaona?
Mm.
So I think in the near future it's just having fun with fabric, I guess.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. What makes your work exciting?
Part ya auctioneering
Mm.
haina anything exciting apart from tuseme sioni, haina anything exciting.
I know.
Yeah, but writing Writing iko na excitement kwa sababu unaifanya pia kama hobby.
Okay. Okay.
Unaona? Sasa ukipenda kitu si inakuwa tu exciting tu naturally. Yeah.
Okay.
Yaani kikanga hivi umeboeka, huna kitu ya kufanya. Inakupotezea tu masaa.
What advice can you give to 18-year-old self?
We. Okay. Hiyo kamiaka kana kamiaka niko lazima ujipange. Unaona? Hiyo miaka nilijipata nilikuwa napenda kupiga sherehe sana. Sasa nilikuwa naharibu pesa mingi. Ningejua hiyo wakati na saizi penye niko, si ningekuwa mbali.
At 18 ulikuwa na pesa ya kwenda rave?
Si ati kupiga rave.
Sio pesa yake mzazi.
Unajua sherehe si lazima ati ukuwe na ya, si ni ya mzazi.
Ya mzazi.
Unampanga vitu mbili tatu.
Unamaliza shule ndio ujue umesota.
Unajua sasa ukiwa shule dau si yako, ni ya mzazi. Unamwambia kama unamwambia like baba tunaenda kuona binomial nomenclature. Mwenye ashikanishi binomial nomenclature ni nini? Sasa unapea pesa.
Ama tunaenda trip ya mitochondria.
Sasa unaona dau kama hiyo umepatiwa umepiga sherehe, which unajua shule unajipata uko na pesa mingi mingi zenye si zako, hujastrugglia. Unajua the moment umetoka huku nje manze, ni wewe lazima ujitume. Kuamkia asubuhi, ung'ang'ane, kuweka food kwa meza ni wewe mwenyewe. Sasa hiyo pesa ndogo ndogo, unajua kuanza business haitaki pesa mingi. Kama biz ya perfume haitaki pesa mingi. Capital inahitajika ni kidogo. Sasa nilikuwa najua hiyo wakati, sasa ningekuwa mbali. Si mnirudishie kwa hiyo miaka.
It's never too late.
Sasa juu ulijua saizi penye uko,
Now do it now.
Well,
do something so that in 5 years ama in 18 years to come.
sasa hapo ndo penye niko saizi ni kung'ang'ana. Yeah.
So Rose, what advice can you give to our viewers, anyone who want to join the industry of fashion and design? But I wanted to also do designing.
See you come.
But nilimagine kukaa kwa cherehani, nikasema pengine si passion yangu tena
In fact,
Venyewe ni mcreative.
nikaacha. Eh?
me think,
By the way, after hiyo unakuwa mcreative, si
Venye unakaa mcreative.
but then you
Yeah.
ndio?
can.
Yeah, by the I used to design many things.
Yeah.
Even when you go to my home, kwetu home, I used to design some nini. I'll just sit down and start being creative and make some artwork, even if it's a piece of paper, stick them on the wall. Then one day our neighbor came into our house and said, "Wow, I love this decors on the wall. Mulinunua how much?"
Unaona?
Akaambiwa, "No, mi ndo nimeunda." So I had to like make money through that. Hata sikujua I can make money from it. Then I stopped it.
Yeah.
Maybe it is a calling.
So yeah, and it's like you can still do. Unajua siku hizi you try different things until one works out. Of course, you know where you are putting more effort, but maybe kitu moja tu inaweza work out ushindwe.
Yeah.
Okay, so you asked what I would advise someone who wants to join the industry.
Yeah.
I think there's no, mi nasemanga, there's no advice ama any motivation someone can tell you to do something. Like if you want to join something, do this. No, do join it already. Because why do we need formulas to join? Just go. Unataka kukua kitu na you really feel you want to do it. Ingia, anza, utafigure out ukishaingia ndani. Because even myself, nikianza kuingia, si ati if I had looked for advice, nifanye nini, alafu of course I consulted the few people around me na wakaniambia, I think that's good and it will work for you. But mi nasemanga the best motivation like you can have is anza. It's like asking what can I, unajua kama mimi like I used to struggle sana, hata sahii nang'ang'ana with waking up early. And I struggled so much hadi naenda niki search kwa YouTube how can I, because nashindwa.
Unaweka tu alarm.
Alarm.
Kwani alarm mtu anashindwa kuamka, alarm inamsaidia aje? Si ni snooze button tu.
Alarm haiwezi kuamsha. Oh.
Kuna serial people. Mimi I used to really struggle.
Such.
So naenda huko online na Google vile ni easy, so they give you advice, usisnooze, eka alarm moja uamke. But now that's a lie for me. Narudi tu bado kuweka hizo alarm kama ya 5 iniambie kumekaribia asubuhi, and then nijue niko na one more hour. Ya 6 iniambie okay, now it's time to wake up.
Hizo shida ni zetu pamoja.
But the problem with that pia sometimes bado nashindwa kuamka.
But then one day nikasema I'll just do it. So asubuhi ikafika, natoka kwa kitanda mi mwenyewe, because hizo strategy zote nilijaribu kusema ukweli, and it was not working for me.
Mm. Mm. Mhm.
So nikakuwa tu nikisikia naamka tu, yani naamka tu, nitaenda ni brush meno, nitaamkia hapo kwa kubrush meno. So the thing is, unataka kitu, fanya tu. Don't look for the motivation and you will not be motivated to wake up. Mwili nataka kulala ipumzike. Unadhani utapata motivation ya kuamka? Vitu mingi zenye zina involve discipline, it's hard to be motivated to be disciplined.
Mm. Mm.
You just have to be disciplined.
Mm.
So we umeamua ni fashion unataka, start somewhere, ask people around you wenye wako kwa fashion. And then usifuate vile uliona fashion designer fulani fulani alimake it hivi na wewe unataka hivyo. You start with the resources you have already. Because ni kama hii story, I can use a reference because inatumiangwa sana.
Mm.
Hata nani Azziad amepewa the queen of TikTok or something.
Mm.
She made it through TikTok na sahii amegrow ako, she's actually a mentor to many girls, eh?
Mhm. Mm.
But now the problem with that, with people, instead of using that as your mentor, but use your own journey, people want to use exactly the same direction.
Mm. Mhm.
That you
So unapata mtoto ako class 16 years, lakini ako kwa TikTok ameng'ang'ana kudance because yeye anataka ikuwe hivyo. But hardly does it happen that someone's blessing ya msee vile ilikam ikuje exactly the same way na yako. So you have a mentor, but isikuwe eti sasa pale alikanyagia na wewe unataka upitie hapo, like you are copy pasting.
Yeah, it's true. Mm. Mm.
No, use your way to start.
Mm.
For instance, hiyo now the fashion, because I'm talking specifically for fashion designers.
Mm. Mhm.
Kuna ule fundi unajua ako hapo around you, go and know how to kanyaga that machine peke yake.
Mm.
Go and know how to unda pillow. Pillow si unashona tu the perimeter of the fabric.
Mm. Mhm.
Anzia hapo hivyo pole pole, and then now when you are inside you will start seeing things. Juu hata mimi nikijoin sikuwa najua vitu zingine. Nilipoingia ndani, now it's like your eyes are open. Now you can see a lot of things in different perspectives. So we anza.
Mm.
Me, I'll just say just start.
Mm. Mm. See, someone else's destiny can never be yours.
Can never be yours. You can get there, but yeah, mtafika destination is the same.
You have your own. Mm.
Maybe juu kama unataka kuwa lawyer, you not be the only lawyer, so you have to see other lawyers.
Mm. Yeah.
But usifuate, don't want to be the same person.
It won't be the same path. Uh-huh.
You just find your way, but you know the destination where you want to go.
Mm. Advice to people, Nick?
Just random. Okay. Mi naweza advice wasee, usiwahi give up, as in umeanza kitu, umeenda umefika mahali alafu una give up.
Mm-hmm. Mm.
Una give up ati unawacha alafu unarudi tena way back. Hiyo ni mistake nimewahi fanya, nilianza life with so much struggle.
Mm.
Alafu after like some years kakuja nimefika mahali. Alafu kwa sababu parents wanakupressure kuja tunataka ufanye kitu fulani. So kwa sababu you want to make others happy, unajipata umeingia into a world yenye iko na so much depression, hauna peace of mind, unaona? So kama umeanza, enda ukiendanga, don't go back no matter what.
Mm-hmm.
Hata nani aseme anything, it's your life.
Mm-hmm.
Ulikuja huku peke yako, unaishi life yako peke yako, it's your life. We enda mbele, songa mbele. Unajua kenye iko kwa hati yako, spirit yako ni yako wewe mwenyewe.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So wewe ndio una feel kitu yenye unapenda.
Mm.
Unasikia mi napenda kufanya hii kitu fulani. Unaona ukifanya hii kwa sababu watu wanataka nifanye hii, unafanya alafu una feel haikubambi, haikufurahishi kabisa.
Kubamba watu.
Yaani unafanya tu kusukuma masaa.
Mm.
Masaa zinaenda ndio na pia miaka zinaenda.
Naenda. Yeah.
So just fanya kenye unafanya, kenye unapenda, just don't give up.
Uh-huh. Mm. Mm.
No matter what, life does not become easy. You just become stronger. Hiyo ndio nimekuja kurealize.
Yeah. Okay, my piece of advice. Actually, just listen to what these people have said. Yeah, so that's it at the end of our discussion. So moving on to games and fun. We're going to play Never Have I Ever. So I'll start with myself.
Then I'll point to anyone here, the one I want to say never have I ever, the next person I mean. You know what I mean? Okay. Never have I ever gone to Europe.
Never have I ever dated for more than a year.
Are you serious?
Queen.
Okay. Never have I ever rode on a roller coaster.
Mm-hmm.
Never have I ever board a train.
Ah, hata hiyo mzigo hii inapitanga hapa.
Ah, tunaioneanga kwanza tunagonga na mawe. But sasa kuipanda
Mm.
Mm.
hata siku moja.
Mm.
Yeah,
Okay, never have I ever drunk alcohol.
Are you sure?
Sure.
Wait, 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 wait. Okay.
Okay, Nick.
Never have I ever dated you.
Personal.
Okay. Never have I ever been in Mombasa.
Ati?
Sijaifika Mombasa.
Okay.
Never have I ever worked out in a gym.
Ah, you've never.
Ah,
Never, never, ever.
Okay. So next we're going to quick trivia. This one is so much simple.
Mm.
Okay. Kindly tell us your morning routine. What do you normally do every morning when you wake up?
morning routine.
Mm-hmm.
Mi huamka. Okay. Mi huamka. Naamka kwanza naomba.
Mm-hmm.
Thank God kwa kuniwezesha niamke.
Mm-hmm.
Then nichukue maji, niende bafu, kujiprepare, tea break, then narush kwa job.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu job si mbali na wapi naishi. Yeah.
Okay. If you could turn into an animal, what would it be?
An animal.
Mm.
I think a leopard.
Leopard.
Yeah, it's mysterious. It's just mysterious. It's fierce, but it's mysterious. You never, it's not like a lion, like you have to know.
Mm-hmm.
Yenyewe iko chini ya maji lakini
Mm-hmm.
Ni kali.
By
Mm-hmm.
usicheze na hiyo.
you can make a good leopard.
A leopard. Yeah.
Just
Then you'll be the lion.
Then
But
Sawa.
if you could turn into an ice cream flavor, which flavor would you choose?
vanilla.
Why vanilla? It doesn't have any other taste.
Yeah, vanilla, it's just iko unique, pure.
Kitu pure.
It's pure.
Eh,
Maziwa mala hivi.
Okay. What superpowers would you like to have?
Kufly ka Superman. Kufly.
Mm.
Yeah.
ndio uende wapi?
Like a Superman.
Fly uende wapi?
Eh? Anitoke Kenya bana. Eh, wewe.
Unataka fly wewe mwenyewe.
Mm. Oh,
Nataka
Ah,
utoke Kenya, one day Australia.
kubwa.
yeah, at least ni explore.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Eh, nimekaa Kenya sana. Hiyo miaka yote.
Mm. Kwani ulikuwa unadhani unataka wapi?
Eh.
Mm-hmm. So if you could write a book, Rose,
Mm-hmm.
Mhm.
what will be the title and what will that book be about?
I think the book would be about fashion, alafu and career, something relating to careers too, and not motivating really, but
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
awareness on the details of career and career choices.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. We've come to the end of the show, but before we go, Nick said he's a poet, so we'd like him to do some poetry for us before we close it. So the stage is yours.
Okay, wacha niseme like niseme tu random a short spoken word kidogo tu. Okay, niko na mob ya kusema lakini sijui wapi ndo starting point. Found a big space in my heart with a lot of love, and you said you needed that. You were just a good friend, and making you a lover, I knew how it would end. I pray to God your maker to help you love your new partner. Don't hurt him like you changed me into a lover and then you became a heartbreaker. You promised me forever, then you just a blink of an eye, it's all over. I don't know if I will ever heal from the hurt you made me feel.
Before I met you, my life was a mess. But loving you with all those dead promises, you just made my life worse. You were my schoolmate, then you Huwa mnasema ati what a man can do, a woman can do better.
Hey.
But sielewi mbona umeamua utanipenda later. Ndo maana nilikuandikia hii letter, ndio ujue how you make my days brighter.
We.
Sio sawa.
Mwenye ameandikiwa hivyo, I hope umesikia. Anaitwa nani?
Hiyo mi ni single soul.
Aki, uliandika yote alafu akakuacha. Okay.
Eh?
Uliandika yote then akakuacha.
Hiyo niliandika
Some years back.
Tuandikie future.
Some years back.
Some years back.
some years back.
Yeah.
Yeah.
It's so touching.
Niliandika, okay, hiyo poem niliandika but sikuandikia mtu specifically, it is for nobody.
Like four.
Yes, hata nikiandika it was for nobody.
Wow. But you are talented. It's so nice.
Yeah.
I'll form a dance for it. You know I'm a dancer.
Oh.
Yeah.
Yeah, I'm a
Yeah.
Naona, yeah, naonanga ma status yako.
dancer by the way, but nilipost ama niliquit kidogo.
Mm.
Yeah, I think if I find time, it's a nice one. You should recite it during Valentine's, during our cameramen wetu, unajua wanakuwa na wapenzi lakini wananga any dedication, so you can dedicate
Yeah.
Oh.
it
Oh.
Ama hata live band.
on their behalf.
Wanite niwabambie mademu.
Unaweza
Yeah, you can hire him and pay him. Wes, you can hire him and pay him.
ama hata ujoin live band yenye iko established. Alafu wakimaliza kuperform wewe unatoa spoken word hapo.
Mm.
Yeah. So kindly give us your social media handles.
Sawa.
Tuanzie hapa.
Okay. Unaweza nipata IG at Sento Santos, Facebook Sento Santos. Yeah. At WhatsApp 07 wewe.
What about TikTok?
At TikTok.
Yeah, okay.
Ah, not TikTok. Mm.
So, Rose.
I think mi mnaweza nipata on Instagram @rose_mwazighe. Facebook hapo si uko, TikTok si uko pia. So ni WhatsApp tu na Instagram. Na pia kuna account yangu pia hiyo ya inataka naanza kuibuild ya fashion, naita Fancy African.
Okay.
Fancy African.
Fancy African Designs. So unaweza pia follow hapo.
IG.
Follow ya IG.
Okay. Tayari ushapata 2 followers.
Mm.
Mkifika tu hivi.
Nishapata.
Yes.
Plus hawa. Okay.
Plus hour.
Okay, mi utanipata tu FB ni JR, lakini huko siku hizi kidogo Facebook mi si fan kidogo. Sasa labda tu nipeane namba yangu ya WhatsApp.
Okay.
Yeah, hiyo tu ndio mtu anaweza nipata leo rahisi. Yeah, mi si mtu wa
Umesema uko soko?
hapo kwa niko soko lakini sio sana bado sawa, 0714 70 74 31.
Okay. So for me, you can find me on Instagram as Uhaki Show, YouTube Uhaki Show, TikTok Uhaki Faith. I'm not on Facebook, but pia niko Twitter kama Uhaki Faith, but my account's very dormant. Yeah, so you can find me on these three main penye niko active sana, YouTube, Instagram na TikTok. Yeah, so thank you for watching. Kindly subscribe. Yeah, if you are new to this channel, kindly subscribe. Thank you for watching till the end. Bye.
Bye bye.
Bye.